Jua Alex, kwanza nikutake radhi kwa sababu ya mdogo wangu. Inawezekana amekukosea sana sana sana. Ndio maana mpaka nikwambia hebu nitake radhi mimi. Alafu kingine, unajua watoto wa saizi kizazi hiki hawana nidhamu, hekima, hata busara pia hawana. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana rafiki yangu.
Ni kweli dogo, tulipishana kauli na ilibidi nimwadabishe kwa sababu alinijibu sana kifezuri.
Hicho nachokisema mdogo wangu mimi namfahamu, namjua fika. Ingawa si unajua tena watu ambao tumechangia wazazi, eh? Yaani kila mtu anakuwa na yani na sema labda kila mtu anakuwa ni na si hapo nikuelezeje, yani utofauti niseme labda. Maana mimi matendo yangu na ya kwake yako tofauti. Yaani kama tungetoka tumbo moja mimi na yeye, baba mmoja mama mmoja, bila shaka hata tabia zake pia labda tungeendana. Sasa yule tuko tofauti, Tumechangia tu ni wazazi. Ndio maana hata unavyoona hata matendo yake ni tofauti na ya kwangu mimi. Ndio maana nikakutaka radhi sana rafiki yangu.
Na wale siku zote ndo ndugu lawama, na vile vijitabia tabia vyake, kwa naye makini sana, atakufilisi banda lote kwa sababu anaonga sana mademu.
Unamaanisha nini Alex?
Mdogo wako anatongoza sana, na siku zote mtu mwenye sifa za design ile huwa ni mfelishaji wa maisha.
Sasa naanza kuiona picha. Naanza kuona sasa uhalisia wa kile ambacho unachoniambia sasa. Kwa sababu hata mzunguko wa biashara pale umeshakuwa mgumu sana. Eh? Mzigo unaisha lakini fedha haionekani. Eh? Anakuja kuniambia kwamba anakopesha. Sasa najiuliza mzigo unaisha unakopeshaje? Eh? Na sio unaniambia kwamba anaonga sana. Basi hilo sasa ndio naona sasa yeye ndo anayenifelisha katika maisha yangu.
Yaani mapicha picha ni lazima kuletee tu, kwa sababu yule dogo ni mpigaji tu.
Alex, unajua Nkane wa raundi hii haikuletea upuuzi mwingine. Piga. Ije kupiga garagaza unavyojua wewe. Mimi na wewe urafiki wetu hawezi ukafa kizembe kwa ajili ya ndugu yangu mimi Nkane. Sasa nimekuacha majukumu. Akileta ushenzi mwingine, piga baba.
Unajua Mr. Mbogo, mimi kwenye business zangu nathamini sana watu baki kuliko ndugu. Ndugu siku zote ni kipimo cha hasara na sio faida. Huwa makini sana na mdogo wako.
Muuza mkaa, muuza mkaa, muuza, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza, yanayonikuta mazito. Muuza mkaa, muuza mkaa, muuza, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza.
Mdogo wangu huyo.
Asante. Nimekuja kujulia hali mdogo wangu. Namshukuru Mungu anaendelea vizuri. Karibu ndo.
Vipi lakini shemeji naye anaendeleaje?
Mzima, ameenda kibaruani kwake.
Anakupenda au ndo pakua tule naishi ili mradi tu?
Tunapendana sana na tunaishi vizuri. Nampenda sana mume wangu.
Hongera mdogo wangu.
Mimi mwenzio nasumbuliwa sana na mapenzi. Kuna mtu nampenda sana, lakini yeye hanitaki kabisa.
Kwa nini sasa?
Anasema kuna mwanamke anampenda sana na ndio chanzo cha kunikataa mimi. Na mimi natamani sana niweze kumjua huyu mwanamke.
Sasa hata kama ukinijua utafanya nini wakati ndo kashapendwa?
Wewe unijui mimi. Nikishindwa kumroga nitamuua kabisa.
Mapenzi ni kama riziki kidada, na riziki huwa haivuti kwa kamba, na mapenzi hayalazimishwi dada Peti. Mwache ampende tu mwanamke wake, ukimfosi sana utaumia wewe.
Mimi ni sikio la kufa. Nitahakikisha mpaka nimjue mwanamke anayenizuzua. Nitamuonesha kazi. Siwezi kufeli na sijawahi kufeli.
Nisikilize kwa makini. Siku zako za kuendelea kuwepo hapo zinahesabika Nkane. Kama utafuata maagizo yangu na kile ninachokitaka kwako. Au unataka vita na mimi Nkane?
Bunga, wewe una akili. Alafu wewe sio mwanamke mwenye heshima zake. Wewe ni mwanamke mwenye umalaya wake. Uliniacha mimi kwa sababu nauza mkaa. Ukaenda kwa kakangu, sasa hivi unamchuna. Mimi naye kwanza tushaachana. Na siwezi kushare mwanamke na kaka yangu, sababu namuheshimu sana.
Mimi na wewe hatujaachana Mkane. Tumepumzishana tu. Sasa chaguo ni lako. Turudiane kimya kimya na ufiche siri ya kunifuna mimi na mwanaume ili ubaki salama kwa Mbogo.
Wewe ni ibilisi Bunga. Tena ibilisi ambaye anataka ndugu wauane. Naomba uniache na maisha yangu. Alafu ukiendelea kunifuatilia nitakuja kumwambia kaka kila kitu kuhusu wewe.
Mbogo kafa kaoza kwangu. Na nimemshika masikio. Asikie neno la mtu yoyote zaidi ya neno langu. Si unanielewa?
Wewe kahaba, ondoka. Harufu yako inanichafua sana. Sijui una janaba?
Unasemaje wewe?
Usinishike.
Haya, acha. Shida nini? Shida nini?
Abi. Kana amenitongoza, nimemkatalia kama kunipiga kibao.
Muuza mkaa, muuza mkaa, muuza, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza, yanayonikuta mazito. Muuza mkaa, muuza mkaa, muuza, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza.
Lemedi bana, utaniua ni mtoto wa watu. Hawe hawe mbaba we hatari.
Kwani dada unachati na nani?
Na shemeji yako.
Shemeji? Naenda kumuona.
Hawe naye kwa umbea mdogo wangu.
Asa umbea vipi? Sinataka kumuona shemeji yangu au?
Sawa nakuonyesha hata kijali.
Niipe.
Huyu hapa.
Ha? Si Hemedi Chande huyu? Eh. Yaani ublaza mioga na mkubali movie zake. Anaigizaga vizuri huyu.
Hi sana.
Kama ile movie inaitwa Jessica, ushaiona ile?
Nitaachaje?
Ila yote 9 10. Sasa hiyo picha ya shemeji mbona kama siioni?
Huyo ndo shemeji yako Hemedi Chande.
Ah, dada.
Huyu Emedi wewe.
Huyo huyo ndo shemeji yako.
Siamini dada, wewe ni Mungu. Huyu Emedi.
Ona yameniadhiri mapenzi, mwezio niliyakalili mapenzi, kumbe hayana ufadhili.
Habari zenu.
Ah, ah.
Mtoto shemeji yako kumbe alafu yani kumbe adabu una unamtongoza shemeji yako eh? Ndio tunamtongoza ikane eh? Kumbe unamtongoza shemeji yako. Na niteteni kesi za station. Jua pumbavu. Shenzi wewe.
Muuza mkaa, muuza mkaa, muuza, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza yanayonikuta mazito. Muuza mkaa, muuza mkaa, muuza, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza. Ah, ah.
Wewe Chusi Mangala, umefuata nini hapa? Mimi na wewe tushamalizana. Au unataka kunitia aibu mbele ya mdogo wangu?
Mori ni mamangu. Mimi siwezi kuishi mbali na wewe. Tatizo ni huo moyo wako mamangu. Mwenzi anaumia Mori, naomba nisamehe kwa chochote ambacho nimekifanya. Mimi mwenzi na mapenzi ya kweli kwako mamangu. Naomba.
Nisikilize wewe kinyago cha mpapure. Sitaki kukuona kwangu. Tukutane huko machakani na sio hapa. Hapa nalinda heshima ya mdogo wangu.
Mori ni mamangu. Wewe ni mwanamke wa design gani ambaye unakosa hata chembe ya huruma? Angalia mwanzo jinsi ninavyoumia, nateseka mimi kwa nini ya vile sasa.
Mwagito, Mwagito, sitaki kuona kwangu. Usitaki nitumie nguvu sana. Ondoka kistaarabu tu.
Lakini Mori,
Lakini nini? Ondoka. Ondoka.
Sijui mapenzi vita ama mapenzi ubondia, limenikuta gharika, maumivu makali nomia, naishi mwili unaisha, mbona imeziba njia, uchungu nguruwe pita, mkuki usije ukaingia, yamenishika akili mapenzi.
Kwani dada kuna nini? Ongea basi, mimi unanitisha mwenzio.
Ona yameniadhiri mapenzi, mwezio niliyakalili mapenzi, kumbe hayana ufadhili.
Nisikilize wewe, mimi mjini kitambo. Hiyo mzizo naleta ni ya kitoto. Simu yangu umeonga, unijui vizuri.
Nisikilize basi Bunga, mimi siwezi nikafanya hivyo. Hivi kwa ninavyokupenda kweli mimi naweza nikaonga simu kweli na ambayo umenunua wewe, hata kama ni malaya siwezi nikafanya hivyo. Alozingua ni fundi. Mimi nimemwachia simu, afu anakuja kuniambia kwamba simu sijampa, afu anijui. Sasa mimi ningefanyaje? Siwe hivyo bana, eh?
Hivi unajua simu nimenunua bei gani? Yaani ni hivi, utanipeleka ulipoonga simu yangu. Si unanielewa?
Ah.
Hey.
Bunga sikia basi, nilegezea hapo, unaniumiza ujue. Yaani hii shingo ujue, afu mimi sio mtu wa ngumi, mimi mtu wa mapenzi sasa. Unaniumiza. Afu fanya hivyo basi, mimi sijazingua chochote, fundi ndo mieyusho yule.
Hivyo unavyoumia wewe na mimi naumia vile vile.
Sikia sasa Bunga, acha nikukisi basi tumalize kesi.
Nani? Labda nisiwezi kukuachia hapa.
Mpaka nipate ufumbuzi wa simu yangu. Yaani nitie mikononi mwangu ndio nitakapokuachia. Naomba nipeleke kwa huyo fundi wako.
Ah, Bunga sasa.
Tuende kwa fundi wako.
Bunga.
Mkane. Mkane. Mkane.
Muza mkaa, muza mkaa, muza, muza mkaa, muza mkaa, muza mkaa, muza, yanayonikuta mazito. Muza mkaa, muza mkaa, muza, muza mkaa, muza mkaa, muza mkaa, muza.
Halo?
Bunga. We Bunga. Bunga.
Limenikuta gharika, maumivu makali nomia, naishi mwili unaisha, mbona imeziba njia, uchungu nguruwe pita, mkuki usije ukaingia.
Bunga. Bunga.
Yamenishika akili mapenzi, ona yameniadhiri mapenzi, mwezio niliyakalili mapenzi, kumbe hayana ufadhili. Muza mkaa, muza mkaa, muza, muza mkaa, muza mkaa, muza mkaa, muza, yanayonikuta mazito. Muza mkaa,